Wanawake feminine sisi tunataka nini? Sisi wanawake feminine bwana, sio wanawake feminine, wanawake wote wanachovitaka kwa wanaume ni vitu viwili tu, to feel safe and secured, alafu namba mbili, to be taken care of, kuangaliwa, kutunzwa. Sisi tunaelewana? Pia date a man ambaye anajua kwamba you are a center, yani wewe ndo kila kitu kwenye maisha yake. Sisi tunaelewana? Ehe, yani wewe ndo kila kitu kwake, yani wewe ni everything kwake. Yani Mungu wangu. Yani he's everything. Sisi tunaelewana? Mwanamume akikupenda atakufanya ujisikie kwamba wewe ni safe and secure, kwamba hauhitaji, yani hutahitaji kumsumbua, uko wapi, uko wapi, uko wapi, kwa sababu you are safe. Wewe ndio kila kitu kwake, wewe ndio center, wewe ndio kila kitu kwake, hata mawazo yake yataevolve kwako, atamani kupigia simu, atamani na hata respect mawazo yako. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo mwanamume akikuweka at the center of his life, wewe mwanamke hutahitaji kumsumbua, utajiona uko safe, utajiona uko secured. Sisi tunaelewana eh? Sasa jinsi ya kumfanya mwanamume awe obsessed na wewe, sisi tunaelewana, ndio somo la leo, sawa eh? Ni kwa kutumia feminine energy. Sisi tunaelewana? Feminine energy unaipata vipi? Itabidi umekuja WhatsApp umesoma, sawa eh? Leo Jumatatu naendelea mbele. Waliokuja nashukuru Mungu awabariki, na wengine karibuni sana. Kama ni mgeni I mean YouTube, karibu sana. Subscribe, like, share, wakaribishe na wengine. Sawa eh? Mwanamume akiwa so obsessed na wewe, narudia ya wiki iliyopita, wewe unatakiwa ujiimagine kwamba uko juu yake, sio chini yake. Kwa sababu wanawake wengi wana feel mwanamume anatakiwa akae hapo juu, mimi nikae hapa chini. So ndio maana sasa wewe unaanza kuhaha. Hey, uko wapi? Hey, hujanipigia. Hey, siku tatu kimya. Hey, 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 hey. Wewe mwanamke, change your mindset. Feminine energy inasema wewe uko kule juu, yeye ndo anatakiwa akufate. Ndio maana Biblia ikasema mwanamume ataacha baba na mama, ataambatana na mkewe, ataacha wote, atakuja huko juu kwako. Kwa hiyo wewe mindset yako change, sababu sasa hivi mindset yako wewe uko huku chini, ndio maana unakuwa na maswali mengi. Raise the bar. Imagine uko juu yake, alafu ni mtu ambaye yani you have your good energy, you have your good aura, umeshajua thamani yako, uko huko juu. Sasa yeye kwa sababu yuko chini na yeye ndo kakufuata amekuchase, he needs to come up. Yeye apande juu kwamba ana uwezo wa kukuhudumia. Is he worth of your time? Sisi tunayo kwanza tuanze na muda. Is he worth of your time? Anastahili kupata muda wako au ndo umepigwa simu kidogo, sasa unanitoa lini? Ehe, unasemaje? Ah, mimi nilikuwa nasema na kusalimia, asante nashukuru. Ah, nilikuwa nataka kukuona. Okay. Ah, tuonane lini? I don't know. Wewe una muda lini? Ah, utamwambia labda wiki ijayo Alhamisi. Eh, mbali kote huko. Mimi nataka nikuone weekend hii. Weekend hii nina kazi. Sasa mpaka wiki ijayo kweli ndo nikuone jamani, au nikupigie video call? Hapana. Maana michezo ya saizi ya bure bure, mambo ya ubwete, mnapigana video call. Mtu umemuona jana, leo anakupigia video call. Kesho tayari ndo mnaambiwa mmeenda kulala. Alafu unaanza kulalamikia sijui jamii, sijui Mungu hayupo, sijui serikali, sijui jamii, sijui ni wewe mwenyewe umefungua milango bwana wetu, sikilize sisi. Mje msome jamani, darasa liko WhatsApp. Sisi tunaelewana? Ehe. Approve kwamba is he worth of your time. Sasa wewe kidogo tu kesho tutoke sawa. Mimi nitakupiga kalenda wewe wiki mbili zijazo. Nione kwamba hiyo wiki mbili kweli umenisubiri. Nikiona hujanisubiri najua ndo wale wale bwana. Yani hata kichwani kwangu sijakuweka. Sisi tunaelewana? Sasa wewe leo kesho tuonane. Si unaenda kulalwa tu mtu ndugu yangu. Tayari zamani kuisha habari yako. Makelele yanaanza. Oh, serikali tusaidie. Kwani wewe wakati unatongozwa ulijumlisha serikali humo ndani? Mbona unatuletea mambo ya ajabu nyinyi watoto? Pia mnatakiwa mjue kwamba miezi 3 ya mwanzo ya kudate, mwanamume anakuwa ameshakusoma na anajua kwamba wewe ni wife material au wewe ni kanyaga twende. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo acha kupoteza poteza muda. Wewe mwanamke huna muda wa kupoteza, wao wanao. Unaweza kaoa hata 70 na kadhaa. Wewe mwisho wako ngapi? 60. Kwanza 60 wapi? 50 menopause, hamna issue. Sisi tunaelewana. Usipende kupoteza poteza muda. Tengeneza set bar. Yaani energy yako isome kwamba huyu mwanamke mpaka nimfikie. Kuna wanawake mimi nimetoa mfano huku Instagram. Nikawasifia kwamba wao ni top notch feminine.
Hawa wanawake kuwapata. Nimekaa pale niite MONEYSTARS. We kidogo tu. Tukale ice cream huyo. Yaani huna mipango kazi, huna chochote, yani upo tu umekaa kama kamasi. Tukivuta huku linatoka, kirudisha huku linaingia. Tulia hapo mama mdogo. WhatsApp kuna darasa zuri sana la family linaendelea. Hebu kimbia usome mpendo wangu. Narudia, mwanamume akikupenda atakuwa stressed na wewe. Anakuwaza, amekuweka hapa. Huyu mwanamke nitamfanyia nini? Huyu mwanamke nianze vipi? Sitaki kumkosea, sitaki kumfanyia hivi. Jamani, nifanye nini? Yaani sitaki hata kama ananiuzi. Sasa umemuuzi saa ngapi? Shida yako unauzi watu, hutaki kuuzi watu, tunakaa mwaka hatujauzi mtu. Wewe unakuwaje unauzi uzi watu? Leo kesho ushauzi, wiki ushauzi, yani una makasiriko. Yo, huyo mwanamume atakuweka kwenye senta yake aje. Wewe unajua maana kuwekwa kwenye senta na mwanamume? Hebu njoo WhatsApp usome. So nimesema mwanzo, unapompa mtu nafasi lazima ukae kule juu, yeye akae huku chini. Sisi tunaelewana? Umpe na umpime kwamba anaweza kakufikia. Wiki iliyopita nilisema anaweza ka provide basic needs. Achana na vitu mingine, basic needs. Sawa. Kwa kama anaweza kukufikia, yeye approve kwamba anaweza kukufikia wewe mrembo feminine ambaye ni price, na ukiwa na feminine energy ya hizo ndo energy unampa mwanamume. Sasa can you afford me? Hutaki kuongea, it's the energy that talks. Sisi tunaelewana? Nataka nikutoe kesho. Hapana, niko free next week. Alafu nikimaliza hapo nasafiri. Yaani hata kama uko Dar es Salaam, that's the energy unampa. Acha kuchesi, asumbuke. Huyu mwanamke yani napita wiki sijamuona. Now, let's flip the scripture. Unasema tugeuze, flip the scripture. Kugeuza maandiko. Sasa wewe mwanamume kapambana, kakupata, kashakuweka kwenye center ya kwake. Yaani wewe utoboi ufurukuti wanasema. Baby ndo kakuweka hapa. So mwanamume, mwanamke, mwanamume. Sasa how to behave wewe kichwa ngumu ambaye hutaki kusoma, unataka kusikilizia huko kwenye ma YouTube, uje usome. Nakupa kitu kimoja kwanza kitakachokuvuruga, hautalala usingizi. So sisi wanawake mafemini tunafanya hivi. Sasa si umenitoa out mimi. Ehe. Tuko kwenye restaurant ambayo naipenda mimi. Ehe. Hapa hakuna compromise. Sikai kwa Edo Chips, siendi Mlimani City, siendi sijui paka bar. Paka bar unaijua? Ba unakaa bar. So ndo nimetolewa sasa hapo out ya Rotana. Mimi napenda sana Rotana. Napendaga vitu vya lifestyle ya kina Rotana. Mimi hapa, mimi lakini sijajua wewe, kila mtu ana vya kwake. So akifika hapo, umefika hotelini. Sasa wewe mwanamke fime umeshashika simu, mwanamume kwa sababu umemzungusha sana sana, hamu akusikie unaongeaje, akusikie vibe lako, akusikie aura yako, akuone una respond vipi, yani uzidi kumchanganya. Umeshashika simu, anaanza kuwa na wasiwasi, nimechelewa, anachelewa mtoto wa watu. Ushashika simu tu, ushaangalia saa, anakuwa na wasiwasi, jamani, mbona kama ni sasa hivi tu tumefika, mbona anaangalia saa, mbona anashika simu, vipi, kuna shida? Anakuuliza. Hapana, hapana. Mara unajipiga picha, mara unaenda choo. We umekuja kwenda chooni, umekuja kutumia simu, umekuja kuangalia saa. Yaani mbona mambo ni marahisi, watu wanafeli. Mimi ndo maana nasema mtalipa tu. Ehe. So sisi mafemini tukifika, tumechagua eneo tunalipenda. Okay, simu iko kwenye pochi, saa mkononi, siangalii saa. Mimi nita release energy kwako kwamba think, yani sawa umenileta, but nikusikilize sasa unasemaje, unataka nini kwangu, maana umenisumbukia kweli kweli. Then nitakusikia, kila kitu nitaweka pembeni, kwa hiyo nitafocus na wewe. Yani hakuna kitu kinachanganya mwanamume kama hivyo. Wanawake wengi hawako hivyo, ni wachache. Nisikilize mimi, wachache. Wengi mkipitoka piga picha na waiter, waiter tupige picha, waiter, yani unakuwa kama limbukeni, hujawahi kwenda hapo. Sisi tunaelewana. Kwa mimi nitakupa attention na focus yangu yote kwako. Sita focus na vitu vingine. Yani it's like my world, yani ulimwengu wangu wote nimesimamisha ni kusikiliza wewe bwana unataka kusema nini. Sasa hicho ndio kitu mwanamume anachanganyikiwa kwamba huyu mwanamke amenipa muda wake, na sio tu kunipa muda wake, ananisikiliza. So mimi sitakupa, hey, unasemaje? Ongea haraka, ongea haraka. Mimi nitakaa kimya, nitakusikiliza, nitasmile, nitajibu unachotakiwa kujibu hivyo. Sasa how to jibu, how to smile, how to ongea, wapi kuongea, wapi kunyamaza, uje kusoma kule darasani, sio bure hapa YouTube. Ninakuwa catered kwako wewe mwanamume emotionally.
Nikiwa nawe na focus na wewe na sio vitu vingine. Ndio najaribu kukueleza mwanamke wewe chizi. So unapelekwa pelekwa, unaweza kutoa macho. Picha nzuri, mazingira mazuri. Utakuja baadaye kwa muda wako, sio kwa muda wake yeye aliyokuomba. Na nikiwa na wewe mwanamume, yani ni kama vitu vyote havi exist, niko na wewe tu, niko na hicho ndo kitu wanaume kinawamaliza. Ukitoka hapo huyo mwanamume hatalala, atatamani muonane tena kesho na kesho na kesho. Sasa wewe, oh baby, unajua shangazi ameanguka mtaroni. Ah! Oh baby, sijui unajua unafanya shughuli gani, sina kazi. Sasa nikufungulie biashara gani? Ah, sasa sijui. Ah! Yani first date tuna discuss biashara. Nyie wote mataira. Kwa hiyo tukiwa kwenye first date, mimi mwanamke feminine nikiwa na huyo mwanamume, hatuta discuss habari yangu. Sawa? Yaani nakupa nafasi ujiongeleshe we ni nani na unataka nini. Sisi tunaelewana? Ehe. So sijui habari ya mimi. Bro, umenitoa out na kusikiliza. Yaani kama unampa mtu 1 hour hawezi kujieleza, basi huyo mwanamume naye akakae jando tena hawezi kujieleza, kwa sababu 1 hour ni muda mrefu sana. Kingine cha pili, nita release energy inayosema mimi ni safe space yako. Yaani you can come to me ukaongea kila. Ndio maana mimi nasemaga nikipataga wachumba zamani hizo nilikuwa hata siongei mambo yangu, wao wataongea masiri masiri hata hayanihusu. Nikaa namwambia dadangu, ah, mbona mimi kitoka watu na wanaume wanaanza kuniuliza? Akaniambia we, you are in a right track as a feminine woman. Ukiona unatoka out, mwanamume anataka kujua kuhusu wewe, iko shida. Kashaona kuna shida. Wanaume wengi wauaji, nisikilize. Ukitoka naye out, uka release feminine energy, ukamwonyesha kwamba okay, talk to me. Unasemaje? Mimi ndo space, safe space. Nieleze matatizo. So unaongea energy mamdogo. Njoo WhatsApp ujifunze energy. Umpi mapresha, umpi sijui nini. Yaani unajaribu kumweleza ukiwa na mimi, yaani vitu vyote dunia yote inasimama. Ongea unachotaka. Mimi niko hapo kuondolea stress. Na hicho kitu ndio malaya na machangudoa wameweza kukimaster. Mwanamume kaachana mwanamke wake huko makelele, kaja kwa changudoa. Changudoa yeye ana release energy. Usijali baby, I'm your space. Sijui nini nini na. Lakini sasa akitoka hapo anaenda kupigwa kazi, kutoka hapo unarudi nyumbani. Sijui tunaelewana. Wanaume makelele no. Sasa wewe date ya kwanza ushajieleza, shangazi kaanguka, mamdogo, sijui na kimbizana na bodaboda, sijui na So those are the two things ambazo naweza nikarelease sasa hivi. Vingine mje msome, viko vingi, viko hata 20. Feminine energy. How to release a feminine energy, mwanamume ajione yuko kwenye safe space akiwa kwako. Wanaume walikuwa wanaeleza siri nyingi, siri nyingi kwa sitaki hata kuzisikia. Na naondoka, naambia naona sasa muda umeisha, tutapanga tuongee siku nyingine. Hivyo kwenye simu siongelee habari sijui za nani sijui, no. Ongelea habari yako. Na ukinitoa out this time uniambie tunaongelea habari yangu au habari yako. Sio tunaelewana? Maana nilikuwa nafika sehemu sana nachoka. Naelezewa matatizo, naelezewa hiki, naelezewa hiki, mipango. Na mipango yote ni mikubwa ati. Nika najiona kama nakosea. Dadangu akaniambia mama, you are in the right track. Wanawake kama wewe hamna. Wenzao wakikutana, unataka kufanya nini? Kwa sababu energy is just, wanaume wana pick up energy very short time. Umefika pale umenuna, vipi kuna shida gani? Ukifika pale una smile, una amani, mwanamume anafurahi, anafunguka. Sasa umefika pale umenuna, lipstick huo, mdomo huo kama sijui nini. Vipi mbona umenuna tena jamani? Au hujapenda kuja hapa? Ah, acha tu kuna mambo ya, sasa tutaongea nini sasa kama umeshakuja umenuna? Sisi tutabidi tuongee kuhusu wewe mwanamke. Mimi nataka tuongee kuhusu mimi, unifahamu mimi. Kwa sababu mimi ndo nimekuita. Sasa wewe unaitwa, wewe mwanamke umeombwa, unakuja unaeleza matatizo yako. Msikilize anataka nini. Ndio maana relationships zinaenda miezi na miaka, unakuja kufia huku miaka 6. Kwa sababu miaka yote 6 it was all about you, wewe mwanamke na sio mwanamume. Kwa hiyo umekubali kubebwa. Umejishusha, yeye akakaa juu, Asolve problem kama Mfalme Suleiman, wewe ukae huku chini uanze kuleta shangazi anaumwa. Umeona sasa mambo yanavyobadilika, mna flip the scripture. Wakati wewe mwanamke ndio utakiwa ukae huko juu kama Esther, alafu Mfalme Asuero akufate, akutenge, yani aongee, ajieleze, afanye hivi, akueleze jinsi gani anavyokupenda, jinsi gani atakavyokuhudumia, jinsi gani utakavyokuwa safe, hakuna atakaye kusumbua, tutafanya nini kwenye maisha. Wanaongea vyote. Date ya kwanza inategemea umerelease energy gani. Sasa wewe kaa na hela zako, labda uje upike chai Kariakoo, ukipata hela uje usome, otherwise mama yangu utakuwa unateseka kweli. Na wanaume wote watakuwa mbwa kwako, wakitoka kuwa mbwa watakuwa mbwa mwitu, watakuwa simba, mpaka watamfikia na simba wa Yuda, watakuja sijui kuwa nani, tembo. Shida sio wanaume, ni wewe. Sisi tunaelewana. Darasa liko WhatsApp, subscribe, like, comment, share. Tukutane tena Jumatano, darasa letu la How to be a Feminine kwa kutumia aura. Tunaendelea.